Jesus, the purpose of God might come in any way.
Lengo la Mungu linaweza kuja kwa njia yoyote. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lengo la Mungu kwa njia yoyote.
The purpose of God in any way.
Na ndio maana kwa maisha usijaribu kudharau mtu, kwa sababu hujui ndani ya huyu mama kuna neema Mungu ameweka ya kukuinua katika maisha.
That's why we see life, do not look down upon people, because you do not know in this woman there is a grace God has put of lifting in your life.
Ile kamba ilikuwa ni muunganisho
That rope, it was a connection
wa huyu mwanamke ambaye jina lake lingetajwa Rahabu, lakini mwisho angesema kahaba.
of this woman that her name will be called Rahab, and later will brand it as a harlot.
Alafu angalia mpango wa Mungu kwenye ukuta wa Jeriko, ndiyo nyumba yake ilikuwa.
And then look at the purpose of God. On the wall of Jericho, that's where her house was located.
Angalia mpango wa Mungu.
Look at the purpose of God.
Hakuwekwa katikati ya mji,
She was not put in the midst of the city.
lakini yeye hata hajijui kwa nini yuko pembeni ya ukuta?
But she doesn't know why. Why am I on the walls? Why my house is on the walls?
Lakini kumbe kwenye ule ukuta ndiyo atapataga neema na ukombozi.
But it is still on the walls. That's where she will find a grace and redemption.
Mpango wa Mungu.
The purpose of God.
Wakati Mungu anaweka malengo,
When God puts a plan of reasons, He puts it because
anaiwekaga kwa sababu. Na ndio maana usijaribu kukasirikia mtu anayebarikiwa mbele yako.
He gives it a reason. That's why you should not be angry about the people who are